Wababa wanakea, unajua, tofauti na vijana. Hii ni wababa, mbaba anahudumia, lakini kijana
Aha. Mm.
hahudumii hivyo. Kwa upande wa wadada tunasema wababa ndipo vizuri kwa sababu wababa wanakea, unajua, tofauti na vijana.
Mm. Mm.
Hii ni wababa, mbaba anahudumia, lakini kijana hahudumii hivyo.
Aha. Kijana ahudumie.
Kijana hahudumii.
Ah, kwa hiyo kumbe,
Asilimia kubwa ya vijana hawahudumii.
kwa hiyo sio kwamba wasichana wanafuata wababa kwa sababu wana nguvu, ni kwa sababu wanahudumia.
Hapana. Wanahudumia, wanajua kukea.
Ina maana vijana wao hawana kipato,
Vijana wana kipato lakini wabaili.
wabaili kivipi sasa?
Eh. Kwa mfano unaweza ukadeti na kijana.
Mm.
Ukamwambia labda na shida labda na 50,000 au sio 50,000, 30,000 labda nataka nikasuke.
Mm. Okay.
Anakwambia subiria, kuna mchango nasikilizia, nicheki baadaye. Baadaye tena unamcheki vipi?
Mm.
Ah, unajua sijui nilipata hela nikamtumia mamangu sijui ni nini, yaani anakuzungusha.
Anakuzungusha.
Au anakwambia nitakupa labda juma ngapi, anakutajia kabisa siku.
Mm. Mm.
Ile siku ikifika tena ukimwambia anakwambia ah, unajua mambo yangu hayajaenda sawa. Mara ile hela nilipata lakini ikaweka sehemu fulani.
Mm.
Lakini ukija kwa hawa wa baba ukimwambia tuna shida, na shida labda hivyo 50,000.
Mm. Mm. Yeah.
Kwanza ukiambia tuna shida na hela kuuliza kiasi shilingi ngapi?
Mm.
Iwe 100,000, 50,000 anakutumia. Kwa hiyo mbaba ni rahisi sana kumkea, kumtumia mtu hela tofauti na vijana.
Na wewe mwenyewe unapendelea penzi lipi ambao unaona kama linafaa zaidi kulingana na hiyo hali ambayo unaona sasa hivi?
Mimi kwa kijana kwa sababu inategemea na kijana mwenyewe.
Mm.
Eh.
Okay, kijana uliye naye anatoa hela kama vile wazee wanavyotoa hela.
Kutoa hela inategemea na kipato cha yule kijana.
Mhm. Na kwa nini sasa wasichana wanapenda kuomba hela nyingi kwa vijana, kipato ambacho pengine mtu hana? Why kwa nini inakuwa hivyo?
Kwa sababu pale kijana anapokufuata anakuwa anakuaminisha vitu vingi.
Mm. Mhm.
Anakuambia kwa mfano mimi unajua mimi nina nyumba sijui wapi, mimi nina gari, mimi nina nini. Kwa hiyo ukifikiria, ukikaa unaweza kusema huyu hapa ngoja nimwombe kiasi fulani atakuwa nacho, kwa sababu mwanzo alivyokuwa ananitaka tayari alishaniambia, ile alishanionyesha kwamba mimi na maisha fulani hivi class.
Mm. Okay. Yeah.
Kwa hiyo lazima nije niombe ile hata kama inazidi, hata kama inazidi.
Unatoa namba leo, kesho unaanza kuomba hela, ni sawa?
Eti inategemea.
Mm.
Inategemea na wewe ulivyokuja na swaga zako kwangu.
Mhm.
Eh.
Na huwa mnachukua vigezo gani ili mumpige vizinga mwanamume ghafla ghafla hivi?
Sasa kumbali si ndio nikishachukua ukishanipa namba kama mimi sijakupenda si lazima nitakuomba hela.
Kwa hiyo ukishatoa namba kama humpendi mtu lazima umwombe hela.
Eh, naweza nikaa sikupendi na kuomba hela, na kuomba hela nyingi sio hela kidogo.
Mm.
Naweza nikaona kabisa huyo mtu sio wa kuomba 100,000 wala sio wa kuomba 200,000. Lakini naweza nikakuomba 200,000.
Ili tu umfukuze yani aondoke.
Eh, kwa sababu unakuta kuna baadhi ya wakaka wanakufuata, wanakuambia jamani mimi nina mtu wangu. Ah, hivyo hivyo sister, hamna shida.
Mm.
Sasa mtu kama unafanyaje?
Mm.
Unamweka kwenye kundi gani? Inabidi unachukua namba, mnachati, unampiga mzinga, naomba shilingi 50,000.
Okay. Mm.
Ukimwambia shida na 50,000, hata message hatojibu tena.
Mm. Aya, mfano ndio akakutumia.
Sasa akinitumia hela sinatumia.
Sasa unakulaje hela ya mtu ambaye humpendi? Huona kama kweli inaweza ikatokea puani siku moja.
Haiwezi kanitokea pwani kwa sababu nilishaongea naye nikamwambia. Pale alipokuwa ananiomba namba nilimwambia kabisa mimi na mtu wangu. Yeye kaforce, mtu anakuambia kabisa nifanye nini hata mchepuko wako, sio ni mchepuko wako, sio ni kitu gani sijui.
Mhm.
Yeye mtu akishakwambia hivyo, hata ukila hela yake haina madhara.
Mm. Haina madhara.
Eh.
Na kwa hiyo mtu ambaye unampenda huwezi ukampiga mizinga muda wote, tuseme hivyo.
Hapana, huwezi kumpiga mzinga kwa sababu mnakuwa mna malengo.
Mm. Kiufupi, wanawake wanaoomba sana hela wanakuwa hawapendi wenza wao, ni hivyo.
Siwezi kusema ni wote.
Mm.
Hapana, sio wote.
Lakini asilimia kubwa.
Sio kila mwanamke akikuomba hela akupendi.
Mm.
Maana mnaweza mkawa mna date, mna malengo, lakini pia ukaomba hela.
Okay. Umeshawahi kuchiti?
Kwenye historia yako ya mapenzi?
Hapana, mimi sijai kuchiti, ila nishachitiwa. Mimi sijai kuchiti kwa sababu sipendi yaani sipendi kuwa na wanaume wengi.
Okay.
Napenda nikidate nitulie sehemu moja niwe na mtu mmoja tu. Kwa mfano unaweza ukadate na kijana. Ukamwambia labda na shida labda na 50,000 au sio 50,000, 30,000 labda nataka nikasuke.
Okay.
Akwambia subiria, kuna mchango nasikilizia, nicheki baadaye. Baadaye tu unamcheki vipi? Au unajua sijui nilipata hela nikamtumia mamangu sijui ni nini, yaani anakuzungusha.
Anakuzungusha.
Au anakwambia nitakupa labda juma ngapi, anakutajia kabisa siku. Ile siku ikifika tena ukimwambia anakwambia unajua mambo yangu hayajaenda sawa. Mara ile hela nilipata lakini ikaweka sehemu fulani. Lakini ukija kwa hawa wa baba, ukimwambia tuna shida, na shida labda hivyo 50,000.
Yeah.
Kwanza ukiambia tuna shida na hela kuuliza kiasi shilingi ngapi? Iwe 100,000, 50,000 anakutumia. Kwa hiyo mbaba ni rahisi sana kumkea, kumtumia mtu hela tofauti na vijana.
Na wewe mwenyewe unapendelea penzi lipi ambalo unaona kama linakufaa zaidi kulingana na hiyo hali ambayo unaona sasa hivi?
Mimi kwa kijana kwa sababu inategemea na kijana mwenyewe.
Okay, kijana uliye naye anatoa hela kama vile wazee wanavyotoa hela?
Kutoa hela inategemea na kipato cha yule kijana.
Na kwa nini sasa wasichana wanapenda kuomba hela nyingi kwa vijana, kipato ambacho pengine mtu hana? Why kwa nini inakuwa hivyo?
Kwa sababu pale kijana anapokufuata anakuwa anakuaminisha vitu vingi. Anakuambia kwa mfano mimi unajua mimi nina nyumba sijui wapi, mimi nina gari, mimi nina nini. Kwa hiyo ukifikiria, ukikaa unaweza kusema huyu hapa ngoja nimwombe kiasi fulani atakuwa nacho, kwa sababu mwanzo alivyokuwa ananitaka tayari alishaniambia, ile alishanionyesha kwamba mimi na maisha fulani hivi class. Kwa hiyo lazima nije niombe ile hata kama inazidi, hata kama inazidi.
Unatoa namba leo, kesho unaanza kuomba hela, ni sawa?
Eti inategemea. Inategemea na wewe ulivyokuja na swaga zako kwangu.
Na huwa mnachukua vigezo gani ili mumpige vizinga mwanamume ghafla ghafla hivi?
Sasa kumbali si ndio nikishachukua, ukishanipa namba kama mimi sijakupenda si lazima nitakuomba hiyo.
Kwa hiyo ukishatoa namba kama humpendi mtu lazima umwombe hela.
Akaja tena akanitafuta tena, kwa hiyo tukawa tumesameana. Kusameana, nimekaa siku 2 nikaona kaeka status. Kampost dem mwingine kaandika my wife. Basi.
Na ulivyoona amemposti mtu mwingine alafu akaandika mke wangu ukasemaje?
Yaani mimi pale sikusema chochote zaidi ya kublock.
Hali gani ambayo isha kutokea kwenye ulimwengu wa mapenzi ambao unasema hiki kitu ndio kiliniumiza zaidi toka nianze penda, pengine hujawahi kusahau?
Maumivu niliyopita ndo hayo ambao huyo mtu ndo alinicheat huyo kaka, na mimi nilikuwa sina, yaani mimi nikisha date na date tu na mtu mmoja. Kwa hiyo ni kwamba yani aliniumiza kiasi kwamba yani nikakaa kama tuseme kama mwaka sikutaka tena kuwa na mahusiano yoyote.
Ina maana ulikuwa